Siku nyingine tena, leo ni Disemba 13 mwaka 2019, na leo kumekuwa na mkutano kwa ajili ya sherehe za wahitimu wote katika chuo hiki cha sayansi na teknolojia Mbeya, lakini kumekuwa na kupewa zawadi kwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri katika masomo yao, na hapa niko na kijana atajitambulisha yeye ni nani, lakini yeye kapewa zawadi kwa mwanafunzi bora kwenye kitengo cha biashara. Inakuwaje brother?
Safi, habari.
Salama, karibu sana, ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Hassan, nimemaliza idara ya biashara hapa MUST na nimezawadiwa kuwa mwanafunzi bora kwa mwaka 2000 wanaohitimu mwaka 2019.
Yeah, wewe kama mwanafunzi bora kwenye kitengo cha biashara, tumekuwa na semina nzuri ndani leo kwenye mkutano wa leo. Wameelezea sana kwenye uchumi wa viwanda. Unaporudi mtaani au unapoendelea na chuo mbele zaidi, umelipokeaje hili na unaiambia jamii nini kuhusiana na hii swala?
Naona cha msingi alichozungumza profesa, anajaribu kutilia mkazo wa jinsi gani unaweza ukatumia elimu yako kuweza kutoa ajira, na nadhani hicho ndio kikubwa, kwamba tunasoma sawa, lakini vile tunavitransform vipi vitu tunavyovisoma viwe kwenye uhalisia, kwenye ulimwengu wa kawaida, naweze kutupa manufaa.
Asante sana. Na kwa wanafunzi wanaobaki unawaambia nini wa chuo cha sayansi na teknolojia Mbeya?
Cha msingi sana wajitahidi tu kutia mkazo, lakini vile vile wakumbuke shule haujaja kusoma tu, unabidi ufanye na activity nyingine, ujuane na watu, tengeneza connection, kwa sababu mwisho wa siku sio elimu yako tu, na pia ni vile vitu utakavyojifunza zaidi ya elimu unavyopata chuo. Ndio.
Mwingine tena naitwa Brighton Benedict na hapa niko na mwanafunzi bora kwenye upande wa usanifu majengo chuo cha sayansi na teknolojia. Inakuwaje brother?
Fresh kabisa.
Yeah, atajitambulisha jina lake ni nani, lakini pia nitakuwa na machache ya kuongea naye. Karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Kevin Chuma, nasoma architecture na ndo naenda kuhitimu mwaka huu kwenye mahafali yatakayofanyika kesho.
Asante sana, nadhani umemsikia vizuri na amejitambulisha vizuri. Wewe kama mwanafunzi bora kwenye usanifu majengo, unawaambiaje wanafunzi wengine ambao wanabaki chuo cha sayansi na teknolojia ambao wanachukua kozi au faculty kama ya kwako?
Mimi nachotaka kuambia kwamba vitu vinawezekana kuwa mwanafunzi bora. Cha msingi ni kuwa committed, kujicommit, kujiposition. Unajua chuo umepata nini, unajiweka vizuri kwenye masomo yako, unakuwa na maandalizi mazuri, unakuwa na jitihada nzuri, basi unafikia mafanikio ambayo mimi na mwingine yeyote ambaye ameyapata.
Asante sana. Na kuhusiana na sera ya viwanda, tumehimiza sana kwenye mkutano huu ambao tunaelekea kesho kwenye sherehe za wahitimu wote. Wewe changamoto hii ya uchumi wa viwanda hasa huko unapoelekea kazini maybe, lakini pia chuo zaidi katika elimu yako, umechukuliaje hii changamoto wewe kama wewe, na unaisemeaje kuhusu sera hii na jamii wakusikia?
Ya, mimi nafikiri kwenye hii sera ya viwanda, nafikiri vijana hususan wanataaluma ambao wamegraduate kutoka vyuoni hivi sasa hivi wapewe nafasi, kwa sababu hawa ndio watamsaidia Mheshimiwa Rais kupambana na hii sera, kwa sababu wana taaluma wakamsaidia katika utekelezaji wa ile mapinduzi ya kiviwanda. Kwa hiyo mimi ninachoshauri jamii ijenge hali ya kuwaamini na kuwapa nafasi ili wa vijana watumie taaluma zao katika kuendeleza hivyo viwanda. Na viwanda pamoja hapo tutahitaji mtaji na malighafi, lakini teknolojia ni muhimu zaidi. Na teknolojia sasa, unaposema teknolojia lazima uwepo na yule mtaalamu mwenyewe ambaye ni wanavyuo. Kwa hiyo mimi nasema tu wawape nafasi, wawaamini, wawape fursa ili waweze kusaidia na kutoa mchango wao kitaaluma katika maendeleo ya kiviwanda ili waweze kumsaidia Mheshimiwa Rais na taifa letu kwa ujumla.
Ni kwa niaba ya idara ya habari na mawasiliano ya chuo cha sayansi na teknolojia kutoka Mbeya, naitwa Brighton Benedict.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 06784778.